Tukawapa nguvu sisi. Sawa sawa, eh? Jambo lao ni jambo letu. Tahadharini Waislamu na mashehe wa fiqhi. Tahadharini na mashehe wa fiqhi. Jambo la Waislamu likitokea, badala ya kuwasaidia wanatoa fatwa za kuwakatisha tamaa. Hivi sasa mashehe wanatoa fatwa. Nimeeleweka eh? Fatwa, unajua kwa usuli alfiqhi, usuli alfiqhi inasema kanisa nyumba ya ibada ya mwenzako. Hata Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuvunja kanisa. Wale waovu, usuli fiqhi, hajui Zanzibar inatawaliwa vipi, hajui maka haikuandikwa kwenye Ibn Kudama. Imo Zanzibar Ibn Kudama, imo Zanzibar Ibn Taimia. Sasa tahadharini na mashehe wa fiqh. Waislamu, naomba radhi, nimechukua muda mrefu, lakini likizuka jingine tutaitana kuwekana sawa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Kwa jina naitwa Idrisa Ibn Daud, natokea Kubalika. Kabla ya swali, nina maelezo nayoyatanguliza kwa shehe wangu Ilunga. Tumekuwa tukihudhuria midahalo kama hii na tunapata ujumbe ambao tunaondoka tumepata mazingira mapya ya kuendea Uislamu. Lakini bahati mbaya kwamba kwa siku zote ambazo mimi nahudhuria, shekhe huwa anaonyesha wazi kwamba watu wale ambao wako juu hawaonyeshi sapota katika ile misingi ya kupeleka Uislamu mbele. Lakini bado anapoita watu tunakuja kwa maana ya kuamini kile kinachozungumzwa kinaweza kikafaa na kikafanywa kazi. Swali langu la msingi, ikiwa kile kinachozungumzwa ndio sahihi kwamba wale ambao wako juu hawaungi mkono na yeye shekhe anaona kwamba kutokuunga kwao mkono ni jambo ambalo haliwezi kupeleka harakati zetu mbele, kwa nini tunaendelea kuwa tunaitwa kila siku? Na kama sivyo hivyo, kwa nini halipatikani tamko ambalo Waislamu wanaweza kupata dira inaweza kuwa?
Kwa jina naitwa Chiku Musa, natoka Pasiansi. Swali langu nauliza hivi, tumepata magazeti yanaonyesha kwamba form 6 ndio wamerudisha mitihani yao. Sasa kwa kuwa mvua ndio bado mvua wa asubuhi asubuhi huu, vijana wa form 4 uongozi waliofuatilia hili wanawasaidiaje?
Allahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Sadiki Athumani, natokea Ibanda, Irumba huko juu. Mimi nilikuwa nina maoni kuhusiana na Shehe pale alipouliza kwamba Shehe Ilunga unajitahidi kuongea sana, kwamba na mashehe wengine wanaongea sana, lakini sisi Waislamu tunakuwa hatuna utekelezaji. Sasa mimi nilichokuwa ninaona kwamba Shehe Ilunga yeye ana watu wa kumsupport. Sasa sisi vijana ndio itakiwa tumsupport, tusitegemee wale mashehe zake ndio wamsupport. Kwa hiyo sisi ni hivi, tuanzishe mfumo vijana kwamba shehe yoyote ambaye atasimama anaendana na kinyume cha maneno ya Ilunga ni kumpiga mawe popote alipo. Basi.
Waislamu takbir. Na shehe mmoja muda mrefu ameinua mkono. Huyu hapo.
Naitwa Musa Juma Ramadhani, ni mwanagenzi. Katika mwanagenzi, tunaposema mwanagenzi ni msomi wa chuo kikuu. Ndugu yangu wa sauti, umenidhalilisha. Ndugu zangu, hatumuelewi Ustaz Ilunga. Mnapozungumza neno mfumo, katika mfumo wa serikali za Kitanzania duniani lazima yawe mambo matano. La kwanza lazima iwe itikadi. Katika itikadi ndio tunapata itikadi ya ujamaa, tunapata itikadi ya ubepari, tunapata itikadi ya ukabaila, tunapata itikadi mbalimbali. Zile itikadi ndio zinatengeneza suluhisho, Inatengeneza utekelezaji, inatengeneza hifadhi. Katika mfumo wowote, dola za serikali zozote zinakuwa hivyo, lazima kuwe kuna itikadi. Sisi tumechanganywa, hatujui itikadi yetu na hatumjui Mzee Ruhunga anaposema mfumo ina maana gani. Ndugu zangu, ili tuweze kuusimamisha Uislamu wetu lazima na sisi tutengeneze mfumo wa dola ya Kiislamu. Sio hii mtasema mawaidha, sio hii, hapana. Lazima tutengeneze mfumo. Mfumo wa nini? Mfumo wa Uislamu. Tuusome Uislamu katika mfumo. Sasa hivi tunausoma Uislamu katika kusali. Tukitoka kusali hapa, Uislamu wetu unaisha hapa. Huko nje hatuendelezi Uislamu. Hatuli Kiislamu, hatufungi Kiislamu, hatununui Kiislamu. Uislamu ni mfumo. Kuna mfumo wa uchumi, kuna mfumo wa siasa, kuna mfumo wa utamaduni, kuna mfumo mpaka wa maingiliano. Natuambia mashehe yenyewe wenyewe. Mtume ametoka Maka ameenda akakubaliwa sijui na Muhajirina, kulikuwa kuna Answari, ile diplomacy ile wanafundisha. Lakini sisi hatusomi hivyo. Tunausoma Uislamu kama mambo ya ibada tu, yanaishia kwenye kusali tu na kufunga tu na kwenda hija tu. Huo ndio Uislamu. Kwa hiyo ndugu zangu, ili tuweze kuondoa madhila haya, tusimamishe dola ya Kiislamu. Mashehe mpo, tutawauliza mfumo wa dola ya Kiislamu iliyosimamishwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipitia twariki zipi, njia zipi? Ndio mashehe tunataka maswali na majibu tujiulize sisi, sio Shehe Ruhunga, sijui Shehe nani. Kwa sababu gani? Dhima ya kutekeleza Uislamu ni wa kila mtu, kurukum lai wa kurukum mas'ul. Kila mtu ni mchunga na kila mtu ataulizwa. Kila mmoja awe na msomi, na usomi sio huo wa kusali tu ibada. Kwa nini ninapoambia mfumo wenzetu huo Shehe Ruhunga anaozungumza? Katika mfumo kuna kipengele cha mwisho ni kuhifadhi mfumo. Wenzetu makafiri wamehifadhi mfumo. Moja ya kuhifadhi mfumo wanatumia television. Wanatumia television, wanamwangalia Beyonce, wanamwangalia nani, wanamwangalia Tupac, wanasali Nyasaka na nini, wakirudi nyumbani kuna mfumo wa Katoliki inaonyesha kwenye TV. Wewe mnaanza kulalamika, oh Waislamu watafanya. Hapana, tuanzishe mfumo wetu. Wenzetu wanaulinda mfumo katika elimu. Tunazungumza hapa kwamba elimu, kuna watoto wetu wa form 6 wamenyang'anywa matokeo yao, si ndio? Lakini huo mfumo wa elimu mnaofahamu ni wa nani? Ni secularism hiyo. Kwa hiyo hata watoto wetu wapate division 1 wanaandaliwa kuwa kina nani? Wanaandaliwa kuwa materialist. Ni watu ambao wanakuwa anamaliza chuo kikuu anatamani kuwa na gari, ndio ubepari huo. Kwa hiyo mnasema hata tukiwasaidia watoto wetu wapate degrees, mfumo huo wa elimu ameuandaa nani? Hata mnasema twende baraza la mtihani tuwe nusu kwa nusu, tunaenda kutekeleza mfumo wa nani? Mfumo ule ule ulioandaliwa na kapitalisti. Mabepari wameendeleza mfumo, nyie ndio sasa tutafute sisi baraza letu tuwapeleke pale watu wakaendeleze mfumo wa sekula. Sisi tuna mfumo, tuna mada zetu, tuna wanafunzi wetu, tunawaandaaje? Nyasaka wanaandaaje watu wao? Kiseke wanaandaaje watu wao? Wanawaandaa kama mfumo. Tuna wasomi wangapi leo wako hapo? Wasomi wanaandaliwa katika sekula. Sekula inawaandaa vijana, anamaliza chuo kikuu, kijana naye anataka awe na gari zuri, anataka awe na mwanamke mzuri. Huyo kijana leo unamwambia imamu? Utamwambia imamu huyo? Kwa nini? Ameandaliwa na mfumo wa kimagharibi. Kwa hiyo nawaomba ndugu zangu Waislamu, tunachotakiwa sasa hivi sisi tuache majukwaa, twendeni tusomeshe watu wetu. Tusomeshe katika nini? Tusomeshe Uislamu wa mfumo, mfumo wa uchumi, mfumo wa siasa, mfumo wa utamaduni. Siwasomeshe watoto wetu ibada, tuwasomeshe Uislamu kama mfumo. Hapo tutafanikiwa ndugu zangu Waislamu. Wa hadha, salamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Takbir. Barakallahu fik. Tumebakiza
Nauliza ni kwa nini viongozi wa siasa hawataki.
jina.
Khadija Mohamed kutoka Lukulema.
Kutoka wapi?
Mji Mwema. Kwa nini sisi Waislamu tukipeleka malalamishi yetu Wakristo hawataki kujibu? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi
Warahmatullahi wabarakatuh. Kwa jina naitwa Mwalimu Moshi Abdallah kutoka Nyamanoro. Swali langu ni kuhusu masuala ya mitihani. Alipozungumzia ustadhi kuhusu yule binti Msoma ambaye alizimia kwa ajili ya kupata matokeo yake, ilinigusa sana kabisa, na hatimaye alifika kwenye kuazimia kwamba kitu ambacho tunataka Waislamu ni kuundwe tume ya uchunguzi wa miaka 20 iliyokwisha. Lakini hawa karibuni hapa tayari matokeo yao ya form 6 wameanza kurejeshewa, lakini wale miaka 20 tuna mahitaji gani au tunatarajia kwamba tutafidia vipi matokeo yale ya miaka 20 iliyokwisha? Ndio swali langu. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam wa ba'd. Jina langu naitwa Yahya Rashid Haji, natoka Igoma. Kwanza kabisa nianze kwa kutoa shukrani za dhati kwa kile kilichozungumzwa. Pili, napenda nitoe mchango, si swali, kwamba ndugu zanguni, tumenyanyasika muda mrefu na malalamiko yetu tumeyapeleka muda mrefu, hayasikilizwi, na kama yakisikilizwa hayajibiwi, na kila siku tunaandaa halka, makongamano, hakuna kinachofanyika. Mimi nadhani tuungane sasa, tuwe na kauli yetu mmoja tu, kwamba kama hili halikufanyika hatuko tayari kufanya 1, 2, 3. Mfano, mwezi wa 8 kuna sensa. Sensa haiwezi kufanyika isipokuwa kwa nchi nzima na kwa watu wa dini zote na wasiokuwa na dini. Huu ni muda mwafaka wa kuandaa ajenda yetu kwamba madai yetu tangu mwaka 61 au kabla ya hapo mpaka leo hayajajibiwa. Hatushiriki sensa mpaka yajibiwe. Full stop. Serikali haiwezi kukubali kuhesabu watu nusu. Zoezi la sensa litasimamishwa, hakuna kitakachofanyika, watarudi kutukamata miguu. Wale mashehe waliokuwa wanajipendekeza pendekeza kule tutawabaini na tutawatupa nje mpaka kieleweke. Tahadharishe. Usiwe muda wa mgawanyiko tena, usiwe muda wa mgawanyiko, kuona huyu ni nani, huyu ana nini. Kapu letu liwe moja, tusafiri nalo. Wakati wa kurudi ndio tuanze kugawana machungwa na ndizi, lakini kwanza tuende pamoja. La pili au la tatu, ndugu zanguni, swala la uchochezi ni ajenda ya kimataifa. Kuna taarifa za WikiLeaks, mtandao maalum wa kufuatilia haki za binadamu na mambo chungu zima wa kimataifa, ulibaini kwamba Bush alifanya njama za kuilipua World Trade Center na ikalipuliwa, kisa awapige Waislamu, kwa sababu tafuteni Osama, tafuteni nani, piga mpaka leo. Si haba hapa Uganda, Kibwetere kashughulika, kadanganya watu kwamba tarehe 25 mwaka huo ni siku ya Kiyama, kusanyeni mali zenu, kila kitu leteni hapa. Wakakusanya wakapeleka. Baada ya kupeleka, akachukua mali kawalipua kwa bomu la petroli. Leo yuko Marekani, kapokelewa, analindwa. Lakini angekuwa Muislamu sijui ingekuweje. Kwa hiyo Zanzibar kuchoma makanisa si lazima wa Muislamu. Anawezekana Mkristo kachukuliwa kachome makanisa. Mwaka 2000 pale daraja moja lilivunjwa pale Zanzibar pale, wakasema si lazima wa Muislamu. Anawezekana Mkristo kachukuliwa kachome makanisa. Mwaka 2000 pale daraja moja lilivunjwa pale Zanzibar pale, Wakasema kafu imevunja. Watu wakaona sababu kutandikwa, wakaibuka majanjawidi na kadhalika na kadhalika. Mwaka 2011, 2010 wakati wa uchaguzi, jenerali wa polisi mstaafu Mahita akachukua visu na mapanga yaliyo na nembo ya kafu, akasema kafu tumekamata behewa zima la silaha, wanaandaa kufanya fujo na kuchinja watu kesho. Watu wakapigwa usiku kucha, asubuhi mpaka jioni, usiku mpaka asubuhi. Visingizio tu vya kuwadhalilisha. Aliyefanya mapinduzi pale mwaka 64, wanaofuatilia ni bwana mmoja anaitwa George Okello wa Uganda hapo. Kuna kitabu chake maalum kinaonyesha watu walichinjwa misikitini, watoto wadogo na watu wazima. Mpaka leo watu wasema mapinduzi daima. Ametumwa na nani? Julius Nyerere, huyo Butiama huyo, lanatullahi alayhi. Sasa ndugu zanguni, usingizi tuliolala umetosha, na usingizi usio na kuamka si usingizi, ni kifo. Kwa nini tusiamke? Njia zetu zipo za kuibana serikali. Siku za nyuma kulikuwa na kodi, tungesema tusitoe kodi, lakini kodi tunatoa leo ni ya kupitia nini? Ya kununua vitu ni madukani, ile ni ya lazima tu. Sasa sisi tutasusia sensa, na baada ya kususia sensa serikali ijibu. Kwani serikali haisikii? Hapa tulipo serikali ipo, kwani woga? Wao kazi yao ni kuchukua. Tena hawa ndio majasusi, wanapeleka taarifa ambazo ni upside down, kinyume chake. Wapeleke tu, watabainika inshallah mbele ya Mwenyezi Mungu. Mwisho kabisa, naomba basi vitu kama hivi, kongamano kubwa kama hili lazima liwe documentary, lazima liingizwe katika kumbukumbu maalumu na lifanyiwe kazi. Isiwe tunatoka hapa tukasema shemeji yangu Ilunga akazungumza kweli, alhamdulillah. Nini kasema mengi tu bwana, mimi sijui, lakini mengi tu. Nini sasa tunaostafidi vipi? Tustafidi tuwe na cross check hapo baada ya hapo, tuwe na kikundi maalum cha kufuatilia haya tunayozungumza yanafanyiwa kazi au yanaishia kwenye kuta nne hizi. Tukitoka hapa basi kila mtu leo nimechelewa, hatakula sijui nitakula wapi. Kwa hiyo mimi nashauri ndugu zanguni, hivi vitu tunavyovifanya ni vikubwa sana, lakini wenzetu wanajua yakiisha hapa imeisha hapa. Kuwe na ufuatiliaji wa vitu kama hivi na tuungane sote. Sasa tutoe BAKWATA, tutoe nani, wote tuende nao. Kuna wadhaifu, kuna watu wanakwenda mwendo kukimbia, kuna watu wanakwenda mwendo wa kutembea, kuna watu wengine wanatambaa. Wote tuwachukue tuende nao pamoja, ili mradi safari yetu ifike. Wabillahi tawfiki. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naitwa Hidaya Ramadhani Jaka, natokea Bugalika Kaskazini. Nina swali alafu nina ombi. Swali langu linaanza: kama sehemu zingine kuna majeshi ya wokovu, je, ndani ya Uislamu haturuhusiwi kuunda hayo majeshi ya Kiislamu? Na kama tunaruhusiwa, nilikuwa naomba, tuna vijana wengi sana, hata sisi kina mama pia tunaweza kupigana. Salamu alaikum. Mimi ningefurahia sana kama siku moja Shehe Ilunga angetutangazia kwamba kuna kongamano tunataka kuja kujumuika hapa, na kisha tukaja hapa kwa kumpa taarifa ya kuja kulikagua gwaride letu kwamba hili hapa ndio tumepanga, liko tayari. Asante.
Takbir. Takbir. Muda wa maswali umeisha na maoni tumepokea ya kutosha. Ngoja tumkaribishe ustadhi.
Kwa ajili ya kupata matokeo yake niligusa sana kabisa, na hatimaye alifika kwenye kuazimia kwamba kitu ambacho tunataka Waislamu ni kuundwa indwe tume ya uchunguzi wa miaka 20 iliyokwisha.
Lakini hawa karibuni hapa tayari matokeo yao ya form 6 wameanza kurejeshewa, lakini wale miaka 20 tuna mahitaji gani au tunatarajia kwamba tutafidia vipi matokeo yale ya miaka 20 iliyokwisha? Ndio swali langu. Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Ama ba'du. Nashukuru kwa michango na maswali. Sasa naomba nipitie mtu mmoja mmoja katika kuhitimisha muhadhara wetu huu. Sheikh Ramadhan Juma wa Santa Augustine University amesema Waislamu hatujui mambo mengi. Mambo mengi yako nyuma ya pazia. Labda nikubaliane naye, ni kweli. Ni kweli Waislamu hawajui mambo mengi yanavyokwenda katika nchi hii, na mambo mengi yako nyuma ya pazia. Mambo mengine tunayaeleza, kama hivi tumeeleza, tukitembea tunaeleza, mengine tunayajua, lakini pengine wakati wa kuyaeleza haujafika. Ukiyaeleza kwa sasa, unaweza ukayaeleza wakati sio wake. Suleiman Takadili aliwaambia Waislamu, Nyerere anaupa nguvu Kristo. Alichokosea tu wakati anawaambia Waislamu haukuwa wakati wake, wakamgeuka akafa kwa kutengwa na wao. Sasa inategemea kila siku fikra zetu zinapanuka na kupanda kiasi gani. Liko jambo la pili linatuambia bado hatutayasema yote, kwa sababu bado Waislamu sehemu kubwa wamewashikilia mashehe. Yaani hivi muhadhara tukimaliza, kila mtu atakwenda kwa shekhe wake, atamuuliza wamesemaje? Sasa wale Zanzibar wanataliwa na Ukristo, sasa wale hata Kiarabu hawajui, achana nao wale. Sinaeleweka eh? Kwa hiyo bado mentality za Waislamu zimeshikwa na mashehe. Sio vibaya Muislamu kushikwa na shekhe, fikra zako zikashikwa na shekhe, si vibaya, lakini akuongoze basi katika haki na uadilifu, ndilo tatizo. Akuongoze basi katika haki na nini na uadilifu. Tabora nilisoma kwa shekhe mmoja marehemu, mwezi wa Ramadhani anatoa tafsiri ya Qur'ani, akafika aya ile afala yandhuruna ila al-ibili kaifa khulikat. Kwenye mjadala nikamuuliza shekhe, aya hii inasema ngamia, hawaoni ngamia alivyoumbwa? Nikamwambia mpaka ngamia anatajwa sisi tumuone, kuna mambo makubwa hapa, tuwekee wazi. Shekhe akasema naam, mambo makubwa yapo. Ngamia ndio mnyama aliyopandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nabii Isa alipanda punda. Kwa hiyo ngamia ni kiumbe mtukufu, kapandwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Nikamwambia aya haisemi mnaona ngamia alivyopandwa na Mtume, haisemi hivyo. Inasema mtazameni ngamia alivyoumbwa. Umbile la ngamia liko vipi? Unanikebehi eh?
Unanikebehi, toka darasani kwangu. Kwa hiyo tulishindwa kusoma kwa mashekhe. Sinaeleka vizuri eh? Kwa hiyo Sheikh Ramadhani anatuambia bwana, mengi yamejificha. Ni kweli. Hapa nimesema Wakristo wana majeshi ya vita. Waislamu wameshtuka. Kanisa Katoliki lina majeshi ya vita, the armed forces. Siku ikifika nitaeleza kwa undani, lakini ujue hapa ulipo Wakatoliki wana majeshi ya bunduki, ya vifaru, ya ndege, wanayo hapa Tanzania. Sasa sio uchochezi, ni fact. Ndio maana huwezi ukakamatwa ukapelekwa mahakamani. Na ushahidi ninao mimi mwenyewe, lakini mwingine nilimpa shehe wa mkoa, Shehe Fereji, nikamwambia uwa hapa. Aliamua kunikata jicho na kuniona muhatarisha amani, akaniacha. Mengi tumeambiwa, lakini hakuna chochote kinachofanyika. Mengi tumeambiwa, na yeye anauliza, mengi yamesemwa, hakuna chochote kinachofanyika. Swali hili nakumbuka aliniuliza bwana mmoja, nimesahau sijui wapi. Kazi yenu kusema mawaidha, hamna chochote mnachofanya, maneno matupu. Akapigiwa takbiri wakati ananishuti. Nikasema nimekusikia. Wakati sisi tunazungumza, wewe unatusikia. Kwa miaka 10 tunazungumza, kwa miaka 10 wewe unatusikia. Wewe uliyetusikia kwa miaka 10 umefanya nini? Si unanielewa eh? Wewe unayotusikia, namjibu kwa miaka 10 wewe umefanya nini? Sisi tumesema hatujafanya lolote. Sawa. Wewe unatusikia miaka 10. Wewe uliyetusikia kwa miaka 10 nini umefanya? Tukamalizia mjadala hapo. Walompigia takbiri wakarudi kumcheka. Tuna maswali ya kuondoa kuhusika kwetu. Ni maswali ya bungeni, mna mpango gani? Mna mkakati gani? Yeye hayumo, mna nyie? Sasa hebu ifike mahala tujadiliane nini tunatakiwa kufanya. Lakini nataka nimwambie Bwana Ramadhani, sisi yako mambo nchi hii tunafanya. Mzee wangu mmoja ameniuliza hapo wakati tukibreki kwa ajili ya swala. Anasema tabu yako wewe unazungumza lakini hujaacha mbegu. Namwambia mimi nina mbegu nchi nzima. Nchi nzima nina mbegu. Tanzania yote nina mbegu mimi, yote bara na visiwani ninazo mbegu. Bahati mbaya we hujatoka Mwanza ukatembea ukaziona. Ithakibu unaiona iko nchi nzima, mpaka huko Zanzibar yanakotokea machimbuko huko machafuko, Thakibu ipo Zanzibar. Moto. Kwa yako mambo sisi tunafanya, na ndiyo maana hayatufanyi sisi tukakaa Mwanza. Mimi tangu 2006 sikai Mwanza, napita wiki niko nje. Huko tunakwenda kufanya, hatusemi maneno matupu. Sisi si watu wa majukwaa kwamba hivi nimesema tumekusanyika imekwisha. Mimi na wenzangu tunasema na tunatenda.
Kwa wiki hii peke yake nimezunguka kanda ya Ziwa. Wiki hii nimekwenda Musoma, nimekwenda Tabora, jana nilikuwa Sengerema, nimerudi usiku. Kwa hiyo tunatembea na tunatenda. Tunataka wewe sasa unayetusikiliza na wewe ubadilike, na wewe utende. Sasa ukisema mimi nitafanya nini, njoo utuulize, tutakwambia fanya hili. Hatulisemi hapa kwenye hadhara, shekhe, nimekuja nataka kusaidia, nini nifanye? Ninachoweza kusema, nchi nzima ukizunguka, wasomi wamejitenga na kusaidia dini, hawasaidii dini. Wanawaona jamii ya Waislamu ni Waswahili, ukishirikiana nayo kubwa kila siku watakuomba hela. Wasomi wote wanakimbia Uislamu. Ukiona maandamano ya mtihani, ni sisi maamuma ndio tunaandamana, sisi maamuma ndio tunapigwa mabomu. Wasomi wa St. Augustine University wao ni wasomi bwana, wanacheza na data kwenye laptop. Baada ya hapo nothing are contributing katika Uislamu. Sinaendelea vizuri eh? Na tuna problem hiyo. Kama wangetuunga mkono kwa haya tunayoyafanya, hali ya Uislamu ingekwenda kwa kasi sana. Tuna tatizo hilo, wasomi ni armchair revolutionaries. Watu wa political science wanamsema wa armchair. Wasomi amekaa ndo anasema ongeza juhudi, amekaa kwenye kiti anakula chips, kazaneni. Si nimeeleka vizuri eh? Lakini Sheikh Ramadhani, yako mambo bwana, nchi hii tunatenda, sio debe tupu la kusema tunafanya. Wewe Muislamu huwezi kujua, kafiri anajua. Kafiri anajua hawa nini wanafanya, anajua. Wewe hujui, yeye anajua sisi nini tunafanya. Wewe unaona ni domo tupu, yeye anajua nini tunafanya, na yeye anatuona sisi ni hatari. Kwa hiyo yapo mambo Waislamu tunafanya, ukitaka kuyajua tukwambie, tuambia na wewe shika hapa utusaidie. Na hasa wasomi, ni kipindi cha wasomi kufanya hizi kazi. Mzee wangu Tabora, Mzee Bilali Rehani wa Ikela, katika wazee nchini waheshimu sana ni Mzee Bilali Rehani wa Ikela, bado yuko hai. Yako mambo mengi nilisoma kwake wakati akifanya harakati za dini pale Tabora. Kuna vijana wasomi hasa wa Milambo sekondari na nini, wakamuona ni mzee hakusoma, anafanya harakati hakusoma. Siku moja akasema, ni kweli mimi sijasoma, mimi ninachofanya nimeshikilia tofali, nasubiri nyinyi vijana mkisoma civil engineer msilikute nimelitupa chini, mlikute nimelibeba, nyinyi sasa mlichukue mliweke kwa vipimo vyake kwenye ukuta, nyie wasomi. Bahati mbaya sisi tunabeba tofali mpaka leo, hawajaja wasomi kulichukua na kuliweka kwa vipimo vyake. Sasa hatuwezi kulitupa, hii ni dini, tutalibeba, lakini hatukusoma. Mi mwenyewe nalaumiwa, mashehe wanaona sijui Kiarabu kweli, sijui Korani kweli, wasomi wa kizungu wanaona sina digrii kweli. Sasa nimebeba tofali, wenye digrii mje, hamji. Sasa tunabeba. Kwa Sheikh Ramadhani Sheikh Muhammad Juma ni kama yasema utekelezaji bwana ni mdogo. Ustadhi Lunga anasema lakini hapati support. Haya mambo Waislamu sio rahisi, yanataka imani, na imani sasa zimeshuka. Zimeshuka. Acha support ya kazi, Mimi ni kuna watu nikiwapigia hodi manyumbani mwao presha inapanda mpaka niage. Anajua nitamponza, nitakamatwa naye. Kuna Waislamu wanaona Ilunga ni mtu wa kukamata saa yoyote, wanakamata. Sasa wanajiepusha na misaa, huyo bana mtazungushiwa duara kukatia hapa na we umo. Lakini ni kweli tunahitaji.